Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mzima wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu. Ni muda wa kuweza kusikiliza uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Almasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni nayo Mari Makelele Ozil. Msikilizaji, nitakuomba uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari kwa kuwa ni mambo mengi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wetu wa habari kwa kina, unakuwa unapata fursa ya kuweza kupata habari muhimu, ambako naona kijana Sudi wa Sudi Valente amejiandaa kwa ajili ya habari muhimu.
Ndiyo, kwa siku ya leo katika habari ambazo iliweza kugonga vichwa, tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako ofisi ya jenda, familia na mtoto katika mji wa Baraka imewataka wamama na mabinti kuwa makini wakati tunaelekea kwenye sherehe ya mwaka mpya ili kuepukana na tamaa inayoweza kuwaletea madhara hapo baadaye. Huko Mwayenga ni kwamba shirika la raia ndani ya sekta ya Mtambala limekemea kwa hali ya juu kitendo kingine cha raia kujeruhiwa usoni na askari jeshi mmoja wa taifa FARDC batalioni ya Fuma ndani ya kijiji cha Mwayenga katika kisanga cha Ubwari tarafani Fizi. Katika habari za kimataifa, huko Burundi, rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amewaonyesha vidole baadhi ya wafanyakazi wa serikali kuwa chanzo cha kukwama kwa maendeleo ya nchi ya Burundi. Mwenzetu huko Burundi Bukuru Elias Daniel atangazia mengi kuhusu taarifa hiyo. Mwenzangu Safari Alimasi Limetinwa, mpaka hapo sina la ziada, naweka nukta kuna kwa habari muhimu.
Ni kushukuru Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari yako muhimu. Hivi sasa msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paa katika mji wa Baraka. Ni vema kupongeza uongozi ikiwa umefanya jambo lenye kuwa kwa maslahi ya raia, ili kesho tena lifanye mengi zaidi. Ndivyo amesema mwananchi Orfea Monea Kamengele, ambaye amepongeza uongozi wa mji kwa kuchukua jukumu la kujenga daraja la Mwemezi mjini Baraka. Pongezi hiyo ameitoa baada ya kutembelea eneo ya kazi za ukarabataji zinazofanyika katika eneo la Mwemezi.
Hapa kwenye daraja ama pont Nehemi ambalo muda mrefu raia wa jiji la Baraka walitoa kero zao kusema kwamba kilalo kinataka kubomoka, wakihitaji na kuomba maire de la ville wa Baraka apate kukitengeneza. Ni miaka mingi kabisa kweli kilalo kinakuwa kinasaidia quartier nne ikiwemo quartier ya Mwemezi ya kwanza, quartier ya Mwemezi ya pili, ya tatu na quartier ya Kalinga Nord. Ina facilite circulation ya raia, biashara kwa ajili ya kuenda katika soko kuu ya Mwemezi ambayo ni soko kubwa katika jiji la Baraka. Sasa kilalo hicho kilikuwa kishataka kuanguka kwenda na maji, lakini furaha kubwa ni siku ya leo tunaona kwamba meri ya Baraka inajitolea kabisa kuanzisha kazi katika kilalo hichi cha Nehemi, na hapa tunakuwa kabisa, kunakuwa wa engineer, kunakuwa wa mason, majiwe hii deja wameshatupa. Kweli tunawafurahi kwamba kazi zinaanza ili kusauve hii pont ambayo ilitaka kuharibika, kwa kuwa ni pont iliyotolewa msaada na mwananchi Nehemi Mwilanya Wilonja. Na ile pont haikukuwa tu kwa faida yake yeye mwenyewe, lakini kwa faida ya watu wote. Na kitu kama kunakuwa mzalendo ambaye amekifanya kwa ajili ya kusaidia watu, inabidi tunakiprotege, inabidi tunakichunga vema, kwa sababu kikiharibika hatuwezi kupata kingine. Ndio maana raia kila leo wa Baraka walikuwa na lalama kila siku kwenye maredio kusema kwamba maire de la ville atengeneze ile kilalo ya Nehemi isiharibike.
Huyu ameomba meya mji wa Baraka kutokuishia ndani ya manispa ya Baraka pekee, kwani Baraka mji una manispa tatu na zote zinahitaji ukarabataji.
Meanza harakati za kujenga ile kilalo. Tunashukuru sana kabisa, tunashukuru mheshimiwa meya wa jiji la Baraka Bwana Jacques Mbochwa Huseni kwa kuchukua decision ya kuanza kujenga ile kilalo. Vile vile tunamuomba akumbuke eneo zingine ambazo zinasumbuliwa na matatizo ya madaraja na matatizo ya mabarabara katika jiji la Baraka, kwa kuwa Baraka inakuwa vile ambayo inakuwa na komine tatu: Kalunja, Baraka Centre na Katanga. Kwa hiyo akumbuke zingine commune, akumbuke zingine pont ambazo zinazosufrire na kuharibika, ili jiji letu la Baraka lipate kuonekana ya kwamba linakuwa na mawasiliano kati ya makartier. Tukikumbusha kilalo cha Aibaze nacho kimeanguka, basi mheshimiwa meya wa jiji la Baraka akumbuke kile kilalo na eneo zingine zote zile katika jiji la Baraka, tupate muji ambao unaotengenezwa. Na naendelea vile vile kupongeza raia wote wa jiji la Baraka ambao kila leo awalali, wakiona matatizo fulani katika uongozi wanasema, wakiona itilafu fulani katika harakati za kuleta maendeleo wanasema, nao vile vile nawapongeza ili waendelee na ile harakati. Ile ilikuwa tu inspection citoyenne ambayo mimi Orfe Yamone Akamengele nilifanya kwa ajili ya kujihakikishia mambo ambayo yanayoendelea katika jiji letu la Baraka.
Ofisi ya Jenda, Familia na Mtoto katika mji wa Baraka imewataka wamama na mabinti kuwa makini wakati huu tunaelekea kwenye sherehe ya mwaka mpya ili kuepukana na tamaa inayoweza kuwaletea madhara hapo baadaye. Katika mahojiano na redio yako, Bi Marie Claire Chilo anayehusika na jenda katika mji wa Baraka amesema kuwa kuna mama mmoja aliyemfungisha mume wake kwa kutokumnunulia nguo ya sherehe ya mwaka mpya. Kwa jambo hilo, amewataka wakina mama na mabinti kuachana na hali kama na hiyo.
Kama tuko hapa mservisi ya jar, sisi tuko wateteaji wa ngambo na ngambo, awe mwanaume au mwanamke, tunatetea vile vile. Unasema kwa ukweli, tulishaviona. Kwanza kuna mwanamke kwa siku ya leo hivi alishafungisha mwanaume bwana yake, alimfungisha juu ya nini? Juu ya nguo tu. Mwenzake aliuziwa nguo kama ni demisi pere, akapenda naye vile wamuuzie, baba fulani niuzie nguo. Akamwambia, ndugu yangu, mimi kweli najua na kuuzia kama nguo, lakini mwaka sitakuuzia nguo. Ulipokea zile hela zilienda wapi? Walipigana, bwana akamuvimbisha mpaka leo hivi mume wake mwenyewe aliovimbisha bibi yake iko mula polisi. Sasa tunaendelea sasa kwa wamama. Mama wa hiyo hali anapashwa atembelewe, mama wa hiyo hali. Na ndio maana tunaambia wamama zetu, wa binti yetu, waache hiyo tabia ya kuona sikukuu inafika mwanaume atakuwa na amani. Sasa wewe mama hauwezi ukavalishe mwanaume kwa sikukuu moja, eh?
Upande mwingine, amewataka wamama pia kuwanunulia waume zao nguo za sherehe, kwani wao pia wana haki kwa wake zao kama alivyorejea mara tena.
Na amesema hana, na mimi nina nusu ya hela, na mimi napasha nimvalishe kwanza bwana yangu kwa hiyo sikukuu na watoto wangu. Ni mpaka wanaume tu wanaweza wanatuvalisha tu. Tunapasha tuka tunasisimua ngambo zote mbili. Bwana anapasha kuvalisha mke wake na watoto wake, na bibi naye vile kwa wakati iko nazo anapasha kavalishe mme wake. Mwa hizi siku nyewe wasomaji mko unasema anamfikia kwanza surprise, mme wangu koti njoo ili ule bwana yake sanaweza kafurahi. Juu ya nini wale wa bwana zetu hawatupigake aseme au kunivalisha au kunikulisha, akamate kwanza anipige mimi mwanamke. Kwa nini? Lakini mwanaume kama akukuuzia inakuwa maneno, we sasa njoo wakubenga unaenda kwenu. Bibi ya fulani alishaenda litoroka nda kwao juu ya nini? Juu ya nguo ya Bonane na Noel. Kweli tuka tunajikamata wanawake. Na mwenye hata kuwa na akili kwa hizi sikukuu atabomoa nyumba juu ya nguo, juu ya kiatu. Tuwe makini.
Tujielekeze katika manispa ya Katanga ambako wachuuzi wa unga katika soko ya Katanga mjini Baraka wameomba kwa uongozi wa mji wa Baraka kuwajengea vibanda na pia kuwapunguzia tozo kwa kuwa mitaa yao ni midogo na hivyo inapelekea wao kutokupata faida yoyote. Katika mazungumzo na redio yako, mmoja kati ya wachuuzi hao wamesema kuwa jua na mvua ni vitu ambavyo vinawasumbua sana, na hivyo ni vema wao kujengewa vibanda vitakavyowawezesha kuendesha shughuli zao bila tatizo yoyote, kama alivyoeleza mmoja kati yao.
Gumu ya bunga ni ya mingi tu, tukwarangua vigozi 18 wimile selo sheba marangaza tena tunakeuzisha vigozi 17 wimile 16 wimile me hakuna faida yenye tuko napata, ni bya hivyo hivyo tu. Utanabeba bunga ya 40 mile unaketoa 4 mile ya faida. Taxe ni za mingi sana, za mingi tu kobe bakwakia beba mabigozi sijui ba meri jene, yani taxe ni za mingi tu mwivi msoko. Wo ukitoa sa vile vigozi tatu wala vigozi ine, maki pale vile unaanguka kukula yako vile inakuwa shida, unagusa mumutai kama nile demile unaenda uzaka buchungu ya watoto wanakule yoyo. Vumbi kwa tusumbua, tutafanya tunavumilia vyote, na jua na vumbi vyote tuko na vumilia. Atujenge mangare sikusa vile bale benye ba kwaterekea mule mikeke msoko, wangaiki na jua wangaiki na mvula hivi. Depo asubuhi niko na ibase moya hapa bunga ya 30 mili hayaishi mwanzo wa asubuhi na nililamukia umo msoko mpaka hivi hayaishi, yaani buchuruzi haiendeki hata.
Tujielekeze katika kijiji cha Mwayenga. Shirika la raia ndani ya sekta Mutambala limekemea kwa hali ya juu kitendo kingine cha raia kujeruhiwa usoni na askari jeshi mmoja wa FARDC batalioni ya Fuma ndani ya kijiji cha Mwayenga katika kisanga cha Ubwari tarafani Fizi. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza pale ambapo askari jeshi huyo alitamani kukongoa mboga kwa wavuvi licha ya mapato yao kuwa mabovu. Habari hii imehakikishwa pia naye mkuu kiongozi wa shirika la raia sekta Mutambala Bwana Amerika Ongo Bieneme ambaye ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa katika kijiji cha Mwayenga.
Dimanche kulikuwa mkwabo ulikuwa nafanya activité ya pêche pale Mwayenga, na wakati walikuwa wakifanya activité ya pêche comme d'habitude, banatowaka fungo kwa ajili ya maskari, na wakati yule askari alienda kuuliza fungo ya maskari, walimjiwia kusema kwamba mboga tunaua leo ni ya kidogo sana. Kiwango yenye tunatoshaka vraiment mboga yenye tunaua leo iko ya kidogo. Mena askari ya kufurahia na kulazimisha tu bampatishie mboga. Ni pale alianza mara moja kwa kupenda kuintimider raia, alianza mara moja kupiga masasi. Wakati raia iliona vile, ni pale ilimumaîtriser na kumubana na kumunyang'anya ile silaha yake, kumfunga na kumpeleka kwa viongozi wake. Kwanza huyo askari ni tabia yake ya siku zote ambazo yuko anatafuta kuwa nayo ya kutishatishia watu maisha kwa kusema kwamba atapiga masasi, na kingine ni kusema kwamba hii hali iko natafuta endelea. Tunajua kwanza kama administrateur wa territoire ya Fizi aliweza kupita kule na kukataza kabisa, alikataza watu wasitozwe lolote lile, maskari wasifanye lolote lile. Nikikumbuka kuna watu ambao walitozwa na kamanda pale Kimino, ilifikia hatua administrateur aliautoriser bale batu bakuwe arrêtés na kukuwa acheminé hapa Baraka. Mais na koma un soldat mwenye anapiétiner ordre ya administrateur du territoire, lile jambo lifumbiwe macho. Ndio kwa maana kwetu sisi comme société civile tunapenda tuoneshe kwamba tunaomba ule mtu akuwe mu arrestation na répondre acte yake devant aussi justice. Turappeler tu kama ile acte yenye ilifanyika pale sio ya kwanza, acte nyingi ziko zinaendelea kufanyika na majeshi wa FUMA. Hapa récemment walikatana lisikio juu ya taxe ya secteur, na leo hii tena wanafikia kupiga masasi kwa ajili ya malenda, jambo ambalo lilisababisha hata mtu kulumia kwa ajili ya ile ku masasi yenye bo balipiga. Jambo vraiment yenye tusaliwe, tunalomba yule auteur akuwe poursuivi kulingana na sheria, na tunaomba pia wajeshi wa FUMA waondoshwe mu bord du lac. Tunaomba wajeshi wa FUMA waondoshwe mu bord du lac na kupelekwa mahali pengine.
Msikilizaji, hivi sasa anampisha mwenzangu Omar Makelelo Zil kwa habari za michezo. Karibu Omar.
Na barabara kabisa mwenzangu, safari ya Limasi Dilu Elemeti Noire. Leo katika habari za michezo kama kawaida, mgongoni na valia namba 9. Tuanzie na habari za hapa katika nchi ya DRC kwamba michuano ya ligi kuu katika nchi hii maarufu Linafoot iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 17 Desemba 2024 katika uwanja wa Martiri hapo Kinshasa. Vijana wa FC Celeste mbele ya Shangazi Bela Mjomba waliweza kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa AS Vita Club.
Vile vile klabu ya wanawake ya Tout Puissant Mazembe hapo mjini Lubumbashi imechaguliwa kwa klabu bora ya wanawake barani Afrika mwaka 2024, hivyo ni kisha kuchukua ubingwa wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika upande wa wanawake katika nchi ya Morocco. Vile vile katika habari tu hizo ni kwamba mchezaji Ademola Lookman kutoka pale katika nchi ya Nigeria na wa klabu ya Atalanta Bergame ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka 2024, mchezaji wa Afrika anayechezea bara la Ulaya. Mchezaji huyo mwaka 2024 alifanyikiwa kucheza mechi 57 huku akipachika mabao 27 na kutoa pasi 13 zilizozaa matunda ya mabao. Tukumbushe kuwa mchezaji huyo mwaka 2024 aliweza kuchukua kombe la Europa League akiwa na klabu yake ya Atalanta Bergame kisha kuwatandika timu ya Bayer Leverkusen mabao 3-0. Na huko katika bara la Ulaya sasa ni kwamba mchezaji Pedro Neto, Joao Felix pamoja na Romeo Lavia wamerejea kwenye kikosi cha klabu ya Chelsea The Blues, na kocha Enzo Maresca ameweka wazi kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kutumiwa wachezaji hao wote kwenye mchezo wa wikendi ijayo dhidi ya klabu ya Everton. Vile vile habari mbaya kunako klabu ya Chelsea The Blues ni kwamba winga wa klabu ya Chelsea The Blues Mykhailo Mudryk amesimamishwa kazi kwa muda baada ya matokeo ya vipimo kuonyesha kuwa anatumia dawa za kuongeza nguvu aidha za kusisimua misuli michezoni. Klabu ya Chelsea The Blues imethibitisha kuwa shirikisho la soka nchini Uingereza FA tayari limewasiliana na mchezaji huyo Mudryk kuhusu matokeo hayo mabaya katika kipimo cha kawaida cha mkojo. Taarifa Chelsea The Blues inasema kuwa Mykhailo Mudryk na wachezaji wote wa klabu ya Chelsea The Blues wanaungana mkono kikamilifu mpango wa FA wa kupima wachezaji mara kwa mara. Mykhailo Mudryk amethibitisha kabisa kwamba hajawahi kutumia vitu vilivyopigwa marufuku. Mykhailo Mudryk na sisi kama Chelsea tutafanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka husika ili kubaini ni nini kimesababisha matokeo haya mabaya. Mykhailo Mudryk yupo hatarini kufungiwa kucheza soka endapo taratibu za uchunguzi zitakamilika na kuthibitisha kuwa anatumia dawa hizo kama ilivyomkuta mchezaji Paul Labile Pogba ambaye kwa sasa anatumikia adhabu yake ya kifungo. Safari ya Alimasi Dilwe, sina la ziada, naweka nukta katika habari za michezo. Asante sana.
Niko shukuru Omar Makelele Zile. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba unaendelea kufuata Radio Kivu kwa masafa 93.0 FM na huu ni muda wa taarifa ya habari.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika habari za mikoani, tujielekeze huko Goma katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Shirika la raia katika kata ya Keshero mjini Goma limeomba kwa serikali ya jimbo la Kivu Kaskazini kufungua barabara Goma Sake hadi Minova ili kupunguza uzito wa safari kwenye ziwa Kivu. Radio Kivu Goma, tunajiunga na mwenzetu Stewart Chuma.
Kulingana na shauri la vijana katika kata la Keshero, kufungua barabara Goma Sake Minova itarahisishwa uzito wa safari kwenye ziwa Kivu, ndivyo asema Moiza Kilimali, presidenti wa vijana ndani ya kata la Keshero. Moiza Kili:
Watu wengi wanaanza kuzama ndani ya bahari kwa sababu chakula hizi zote zinaanza kapita kwenye laki Kivu kupitia soko ya Kituku. Hiyo yote yanasababisha kupanda kwa bei ya chakula ndani ya soko, hasa ndizi, visamunyu, maole hata na viazi. Chakula hizi zimepanda bei sana ndani ya mji wa Goma, na hiyo inatokana na hii kufungwa kwa barabara, kwa maana gharama imekuwa nyingi kufikisha chakula ndani ya mji wa Goma. Hii kufunga barabara inamaliza pia watu, kwa maana wanaendelea kuzama na bote nyingi zinaendelea kuzama ndani ya laki Kivu.
Kiukweli ni kwamba soko ya Kituku yapokea bidhaa vingi wakati huu wa sherehe za mwisho wa mwaka, huku shauri hilo la vijana limeomba kwa kufungua barabara hiyo Goma Sake Minova ili kurahisisha kazi endeshe vizuri. Goma, Stewart Chuma, Radio Kivu, Baraka.
Asante Stewart Chuma kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika huko tarafani Moba ambako kanisa la Morovia Kongo ya Mashariki limetoa matibabu na mafunzo kwa vijiji 12 ikiwemo vitano vya eneo la afya la Kasimba tarafani Moba jimboni Tanganyika. Hivyo ni katika ule mradi wa afya ziwa Tanganyika. Moba, Isidore Kashulwe.
Kanisa la Moravian Kongo ya Mashariki inatekeleza awamu ya tatu ya mradi wa kijamii wa matibabu ya afya ya kwanza unaofahamika katika eneo kama mradi wa afya Ziwa Tanganyika. Awamu hiyo ya tatu ya mradi huo unaovijia uhamasishaji, maadibisho kwa wingi, kuzidisha ujuzi wa raia wa diwani juu ya magonjwa kutokana na maji na mlipuko wa maradhi pwani mwa Ziwa Tanganyika unahusika vijiji 12 hususa vitano vya eneo ya afya ya Kansimba ndani mwa tarafa ya Moba na vijiji 7 vya tarafa ya Kalemie mkoani Tanganyika. Kasisi Jacques Byaunda, mwakilishi mkuu wa kanisa la Moravian Kongo ya Mashariki, amefahamisha kama mradi huo unasaidiwa na Danish Moravian Mission kwa fedha ya Yesu, moja ya taasisi ya mambo ya nje ya serikali ya Denmark. Mradi huo utadumu miaka 3.
Kazi ni kuhamasisha na kufundisha watu kuhusu au juu ya afya ya msingi katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Utafahamia kwamba mwambao wa Ziwa Tanganyika una maradhi mengi ambayo yanatokea huko, na ili kuishi vizuri mwambao wa ziwa lazima uheshimu kanuni za afya, na hiyo itakuwa msingi kabisa wa hii project yetu katika eneo hili la kutoka Moba hadi Kalemie. Malengo ni kubadilisha namna ya kuishi ya wananchi katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, na maana maradhi mengi yanatokea katika mwambao wa ziwa, na wakifundishwa na kuelewa umuhimu wa mazingira, umuhimu wa afya mwambaoni, tutapunguza yale maradhi yanayojitokeza, vile vipindupindu vinavyojitokeza, na itasaidia pia mazingira kuwa safi mwambao mwa Ziwa Tanganyika kama tulivyofanya katika mtaa wa afya wa Moba ndani ya vijiji 22 kutoka Moba hadi Muliro. Tumetoka eneo la afya la Moba na kuenda katika eneo la afya la Kansimba na Kalemie mwambao wa Ziwa Tanganyika, kwa sababu hii ni afya ya msingi. Tumefanya miaka 10 ndani ya mtaa wa afya wa Moba na tumeona mabadiliko makubwa kule, lakini tukakuta kwamba changamoto au matatizo sasa yanatokea kaskazini, ambako wale ambako mradi haujafika hawajaelewa masuala ya afya kwa undani. Kwa hiyo wao pia wanakuwa kama changamoto kwa maeneo yale ambayo mradi umefanya kazi. Mradi au viongozi wakaona kwamba ni vema kupeleka mradi sehemu ambako haujafika, ili watu wote kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika wawe na uelewa mmoja, wawe na comprehension moja kuhusu mradi wa afya na kuhusu madhara ya afya mwambao wa Ziwa Tanganyika.
Na hiyo mradi inatekelezwa kwa fedha kutoka wapi?
Mradi wetu ni mradi wa kanisa chini ya wafadhili wetu wa kanisa letu ambalo linaitwa Danish Moravian Mission, ambao pia inafadhiliwa na shirika la SISU. SISU ni shirika linalothaminiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya serikali ya Denmark.
Katika ujumbe wake ameitisha kwa watu wote haswa wakazi wa pwani mwa Ziwa Tanganyika kujipatia mradi huo kwa ajili ya kuboresha afya, haswa afya ya mama na mtoto. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Kwenye habari za kitaifa ni kwamba kumeendeshwa mkutano kati ya baraza la wabunge na baraza la maseneti kwa lengo la kufanya mabadiliko ya majaji katika mahakama ya kikatiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi na Jean Ekala Jaden ndani ya studio.
Kwa mujibu wa masharti ya kifungo cha 115 cha katiba, mabunge hayo mawili yalifunga kikao cha kawaida Jumapili Disemba 15 mwaka wa 2024. Hata hivyo, mwenyekiti wa bunge la kitaifa Vital Kamerhe aliwaonya wenzake kuhusu uwezekano wa kuitishwa kwa kongamano linalonuiwa kuwafanya upya majaji katika mahakama ya kikatiba. Namnukuu, tuko kwenye majadiliano na mwenzangu katika seneti Jean-Michel Sama Lukonde Kenge na mimi pamoja na wale wanaohusika na mahakama ya kikatiba chini ya uongozi wa rais wa jamhuri. Tunapanga kufanya mkutano wiki hii. Baadhi wanasambaza jumbe zinazodai kuwa kongamano haliwezi kufanyika bila kanuni za ndani kupitishwa. Hata hivyo, hili si kongamano linaloshughulikia swala tata, bali ni kuchukua nafasi ya majaji katika mahakama ya kikatiba, alieleza Vital Kamerhe. Mwenyekiti huyo wa bunge alieleza hukumu wa sasa wa mahakama ya katiba katika kutekeleza majukumu yake kutokana na kukosa Ujumbe wa kutosha. Ikiwa tutaingia kwenye mduara mbaya, tutalazimika kwanza kupitisha kanuni za ndani ya kongamano ambazo zinapaswa kupitishwa na mahakama ya kikatiba, lakini kwa sasa haiwezekani kukutana. Kwa hivyo lazima turejelee katiba ili kuondokana na kizuizi hiki. Kamerhe alisisitiza hayo, akitoa wito kwa wataalamu wa sheria kutoka mchango wa kujenga katika mjadala huo. Vital Kamerhe alisisitiza juu ya hukumu wa katiba. Majaji watatu wa mahakama ya kikatiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakaribia kuacha kazi zao kwa mujibu wa mzunguko wa upya uliowekwa na kanuni za katiba na zilizoanzishwa kwa lengo la uadilifu wa taasisi hiyo iliyowekwa tarehe 4 Aprili mwaka wa 2015. Majaji hao 9 waliapa mbele ya rais wa jamhuri na hivyo kuanza mamlaka yasiyoweza kurejeshwa ya miaka 9 kama ilivyoainishwa katika ibara ya 6 haya ya kwanza ya sheria inayohusu shirika la utendaji kazi wa bunge katika mahakama ya katiba. Kipekee kwa muundo wa kwanza wa mahakama, masharti ya ofisi yalikuwa yametofautishwa miaka 3, 6 na 9 kupitia mchakato wa kura ili kuepusha nafasi kamili ya mahakama na kuhifadhi mwendelezo wa mahakama. Mfumo huu uliundwa ili kuhakikisha mpito mzuri katika majaji na kuzuia mapumziko katika hoja za kisheria za taasisi.
Shabash Jean Ekala Jaden kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tukamilisha uchambuzi wetu wa habari na habari za huko katika nchi ya Burundi. Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amewanyoshea kidole baadhi ya wafanyakazi wa serikali kwa chanzo cha kukwama kwa maendeleo nchini Burundi. Mengi zaidi na Ibukuru Irias Danieli kutoka Burundi.
Wafanyakazi wa serikali wanaoshinda maofisini bila kufanya kazi ni miongoni mwa vizingiti vya maendeleo nchini Burundi, katika nchi hiyo ndogo ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Katika mkutano na marais wastaafu wa Burundi, Rais Evariste Ndayishimiye amebainisha kuwa wafanyakazi wa namna hiyo hawana mchango wote kwa nchi, akiwataka kubadilika.
Abantu banyononeye ni abantu bitwa abakozi ba leta, abitwa indongozi. Bo urasanga abantu bo mu magara y'abantu agiye kwiga hariho abantu uno munsi batazi n'amahera leta ikoresha, azi yuko hari igisanduku kiri ngaha cuzuye amahera.
Wanaoniharibia ni wale wanaoitwa wafanyakazi wa serikali, tena viongozi. Kwa mfano, wizara ya afya unaweza kuwakuta wamekaa tu ofisini na hawajui fedha za serikali zinatoka wapi.
Nico gituma uzokumva ngo mbere rero uno munsi turahagaritse akazi umushahara, umenga ntabwo ari munsi y'amahera ataboneka.
Wao wanadhani kuna sanduku la fedha ambalo limehifadhiwa sehemu, na ndio maana mara nyingi wanafanya migomo wakitaka kuongezewa mshahara, na wao wanadhani watapata pesa muda huo huo.
Abarundi bariko baragora igihugu burya twe twariheze mu biduteza inyuma bita ngo leta. Leta ni igihugu cose, umwenegihugu wese aba ari. Abarundi bariko baragora igihugu burya twe twariheze mu biduteza inyuma bita ngo leta.
Sisi tulijidanganya, maana kitu kinachoturudisha nyuma ni kile tunachokiita serikali. Wanasahau kuwa serikali ni nchi na watu wote, na jukumu ni la kwetu sisi sote, wakiwemo na viongozi.
Leta ni igihugu cose, umwenegihugu wese aba ari. Engagement rero de leta ni ukuvuga uruhara rw'igihugu ni twese, na wewe urimwo, na jewe, zaba indongozi z'abenegihugu.
Tukiwa tunafanya kazi kwa bidii, uongozi mzuri usioegemea upande wote, kila kitu kitakwenda vizuri.
Nico ca mbere uruhara rwabo. Dutegerezwa rero gukora ibishoboka byose.
Sheria inayotoa haki kwa kila mtu, maana bila kupelekwa mahakamani kwa watu wenye makosa na kutenda haki ni hasara kubwa na ni kuvuruga uchumi wa nchi.
Ica mbere uruhara rwa mbere amahoro. None amahoro abaye amahoro, dutegerezwa kuba dukora neza, intwaro ibereye, ata muntu arenganywa, abantu bashirirwa kuri sentare, kuko wagiye wiwe kuri sentare ni uruhombo kw'itunga ry'igihugu, kuko ntiwakoze.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Msikilizaji, ni kupitia taarifa za huko Burundi ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nimpongeze rubani wangu ambaye ni Omar Makelelezi na jopo zima la waandishi habari waliokamilisha kwa kuandaa uchambuzi wa habari. Aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almas Lemetinwa. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.